Baba Levo, uliposti video clip ya Harmonize akiwa Marekani na ukampongeza.
Yeah.
Ulimpongeza kitu alichokifanya, ujasiri, alifanya show kali, lakini watu wamekuja kuitem tofauti. Wameona kama unaita unafiki hivi.
Yeah.
Kwa nini umeposti video ambayo watu hawajajaa na nini? Kulikuwa hakuna video nyingine tofauti ambayo ungeposti?
Moja kati ya vitu ambavyo watu wanatakiwa kujua, wanatakiwa kuona namna ambavyo msanii ana struggle kutengeneza jina lake. Wanatakiwa kuona namna ambavyo msanii anakutana na magumu, ili baadaye Harmonize akija kukaa akaa nakula raha zake, wasianze kuona kama huyo ametoka amepenetrate kirahisi rahisi. Unaenda Marekani kama vile show inakuwa haijajaa, unafanya kazi, ni mazingira magumu, au sio bwana? So tumezoea kuonesha upande wa raha tu. Ni vyema tuwaoneshe wasanii wanavyo struggle namna ya kuweza kutengeneza legacy, kutengeneza nafasi kimataifa. So that why nikapeleka video ya design hili. So kwa upande wangu mimi naamini kwamba Harmonize ni msanii mzuri na anajitahidi kwa namna yoyote aweze kupenya kimataifa. Hata kama inagoma, kitu pekee nataka kumshauri kwa sasa hivi, akisaini mkataba wa show Marekani au Uingereza au Ujerumani, aweke sharti katika mkataba, aweke sharti kwamba sintofanya performance kama watu watakuwa chini ya 400. Hii itawafanya mapromota wafanye promotion kwa nguvu, wa push ili kuhakikisha wana make ile level ambayo msanii ameitaka. Lakini kama utachukua tu hela afu uachie wafanye wanavyofanya wenyewe, hawatafanya promotion ya hivyo wanavyofanya. Kwa mwisho wa siku wewe ndio utakuwa unaenda kule unapigia show watu ambao hawajajaa. Weka sharti kwenye mkataba, watu wakiwa chini ya 400 sito perform, inabidi warudishie watu hela zao. Kwa promoter atajua either atoe complimentary kwa watu 400 kwanza and then ndio biashara iendelee au la. So that is, wenzetu wa Nigeria ni wengi kule, umeona bana. Wenyewe wanajaa kutokana na wingi wao waliopo huko nje. Sisi ukusanye Marekani yote, Watanzania au Wakenya na Warundi na Wakongo ambao ndio wanajaa kwenye show zetu, kusanya Marekani yote hatufiki 10,000. Umeelewa vizuri? Na katika hao ambao hatufiki 10,000 wapo 3,571 hawataki kusikia mambo ya muziki wa Bongo Flava wala hawataki kusikia huo utoto. Wapo 1,700 ni watoto wadogo hawaruhusiwi kuingia kwenye maklabu. Kwa hiyo ukipiga hesabu unagundua wateja wako Marekani nzima wako 2,613. Umeelewa vizuri? So kama usipoweka ana hiyo ni Marekani yote. Ina maana tafsiri yake ni bara la Marekani. Sasa ukifanya show Bongo uwe na magari yanatoa watu Burundi, Kongo, Kenya, wapi yanaleta hapa kuja kukuangalia wewe.
Sawa.
Kwa sababu ndio jinsi ilivyo. So waweke masharti, nawaambia wasanii na washauri, wekeni masharti kwenye mikataba yenu. Umeona bana, mimi nadhani Diamond Platnumz hilo analijua. Diamond kwa sasa hawezi kuperform kama promoter umefanya promotion ya ujinga ujinga ukategemea kwamba ataenda atafika ataimbia watu 17 kama inavyotokea kwa watu wengine. Akikuta hakuna, kwa sababu yeye atatuma timu yake itaenda ukumbini, hakuna watu ambao target ilivyofikia, anageuza ndege anarudi Dar es Salaam kuendelea na maisha yake mengine. That is the best.
Sawa, sawa, Baba Levo, Baba Levo hapo na private clip ilikuwa inatembea ya Harmonize.
Yeah.
Alipigwa chupa jana wakati anatoka, kwa sababu alitoka kabla show haijaisha. Baadhi ya watu wakawa wanasikika pale pale, nadhani yule alikuwa ni Mkongo, akawa anasema Zuchu alikuja hakujaza, lakini alifanya show hadi mwisho. Harmonize amekuja show hajajaza, katikati ya performance aliamua kutoka na kuondoka, na kuna video kabisa na gari yake inapigwa machupa na nini.
Yeah.
Unaona alichofanya ni sawa?
Moja kati ya vitu ambavyo vilitokea ambavyo mimi unajua mimi na ndugu zangu wengi sana Marekani. Story ambayo nilipata mimi ambayo haiko 100%, nadhani mwende mkafanya uchunguzi pia kuona kama ina ukweli au la. Show ya kwanza ilipofanyika, baada ya hapo aliamua kwenda kufanya kitu kinaitwa kama after party, ukumbi mwingine. Alipofika kwenye huo ukumbi mwingine hakukaa sana, umeona bana. Wakati anaondoka kwenye huo ukumbi mwingine, ndipo hapo ambapo machupa yalirushwa, sio kwenye ule ukumbi wa mwanzo ambapo alifanyia show. Wale watu walikuwepo mle, Harmonize aliperform vizuri, niliona alivua mpaka shati akiwasha moto, na hiyo that is the best. And then baada ya hapo watu wakaenda kwenye after party, And then kwenye after party akukaa sana, alipotoka ndio akakutana na ile dhoruba ya kurushiwa machupa na nini. Nadhani kulikuwa na gari kama Range hivi ambayo alikuwa anaondoka nayo. So yes, kama V8, yes, yeah.
Kama V8 fulani.
So kiuhalisia hiyo yote inaonyesha namna ambavyo msanii anatengeneza njia yake kwa ugumu. Kwa hiyo lazima tumrespect Harmonize kwa kile ambacho anakifanya. Anapambana kwa namna moja au nyingine kuweza kupenetrate kwenye mabara ya wazungu kama Amerika na Europe. So sio kitu cha kubeza kwa upande wangu mimi, sio kitu cha kubeza, ni kitu ambacho tunapaswa kumpa moyo, anapaswa kuendelea kupambana kwa sababu it's a game. Ni game. So apambane, lakini pia hiyo inamuonyesha kwamba pia kwamba walomtangulia pia walipita hizo njia ngumu ambazo anapitia yeye. So na yeye pia inabidi awa respect hata walomtengeneza kina Diamond, kina nani, wote walipitia kwenye mazingira magumu kama hayo. Japo hawajafika kwenye ile key point ya juu kabisa, lakini ukiona unaona kwamba kidogo sasa hivi maisha yao ni mazuri.
Okay, Baba Levo, umezungumzia upande wa wasanii kuzingatia kwenye mikataba yao na mapromota. Hiyo ni kwa masharti la msanii kwenda kwa promota.
Yeah.
Wasanii wenyewe kwenye kutengeneza ukubwa kiasi ambacho akienda nchi kama Marekani asimpe tena shida promoter kupromote mpaka akafika.
Kosa la kutojaza show sio la msanii. Kosa la kutojaza show linaanzia kwa promoter. Kwanza chaguo. We promoter, kabla hujapeleka msanii sehemu lazima ufanye analysis kwanza. Uende ukachunguze uone huyu msanii nikimleta hapa ana mashabiki na atajaza. Kwa hiyo ukileta msanii asipojaza, hilo sio kosa la msanii. Wewe ndio kufanya analysis vizuri. Lakini kingine promotion. Wa mapromota wengi wanakimbia gharama ya kupromote show. Umeona bana, kwa wakikimbia hizo gharama, mwisho wa siku madhara yanakuja kurudi kwa msanii. Yeye anapata hasara ya hela tu, lakini msanii anapata hasara ya kujisafisha jina lake kurudi katika level ambayo anaweza kufanya biashara sehemu zingine. Ukionekana kama umefanya show sehemu moja hakuna watu, mashabiki wanaweza kuambukizana, ukajikuta kila nchi unayoenda watu hawaendi. So that is kwa makosa ni ya mapromota.
Sawa, Baba Levo, tarehe siku mbili nyuma uliposti tumekubaliana tarehe 12 kila mtu aje na tuzo warehouse tumrudishie Marioo tuzo alizonyimwa. Miezi kadhaa hivi kuna kipindi ulikuwa kama unamwataka kwamba ni msanii ambaye hakupaswa kuchukua tuzo, ni msanii ambaye anajiona mkubwa lakini bado hajawa mkubwa. Lakini hii hapo umekuja ume appreciate, labda kitu gani cha tofauti umekiona dogo ame pull up?
Mwaka jana tuzo za mwaka jana za mwezi ule wa 3 si wa 4 ndio niliongea hayo maneno kwa Marioo ambayo ilikuwa tunazungumzia kazi zake alizofanya mwaka juzi. Lakini mwaka 2022 Marioo amefanya vizuri sana, na mimi nilikuwa moja kati ya majaji katika tuzo hizi za BASATA ya TMA, na kiuhalisia ukiwa jaji unakuwa hauna maamuzi ya moja kwa moja kwa sababu majaji mko wengi, mko zaidi ya 20.
TMA.
Kila mtu anafanya judgment yake na kila mtu anapiga kura kwa siri. So nadhani ukiangalia hizi tuzo utakuta hazina kelele sana kama zile zilizopita. Umeona bana, utakuta ni kategori mbili au moja au tatu ambazo zina kelele. Ni kwa sababu BASATA baada ya kuwasema kwenye mitandao, kuwasema, walinipa jukumu pia sasa la kusema Baba Levo, kuna mahala unaona paka hapako sawa, na sisi tumeona hoja zako ni za msingi. Mimi namkubali sana yule mzee Mapana, hakupanic, alionyesha kama sasa we pale ambapo unaona pako hovyo, nenda humu ndani kafanye kazi ya serikali kuhakikisha mnarekebisha sehemu ambapo hapako sawa. Ukiangalia hizo tuzo zilizotoka, niulize swali, tuzo gani ina malalamiko? Na nitakujibu hapa hapa. Umeona bana, tuzo pekee ambayo ilikuwa iko 50-50 ni tuzo ya msanii bora wa mwaka ambayo alichukua Harmonize.
Sawa, watu
Umeona bana, ile tuzo kwa upande wangu mimi nilimpigia kura Marioo kwa sababu niliamini kwamba amefanya kazi nyingi, na ndio maana tuzo ya producer bora wa Bongo Flava alipewa Aba. Sasa ukimnyima Marioo tuzo ya msanii bora wa kiume, Aba anachukua tuzo kama producer alomproduce nani? Kwa sababu karibia asilimia kubwa ya ngoma ambazo alifanya Aba ni za Marioo. Nadhani unanielewa. Ndio maana tukampa tuzo Aba producer bora wa Bongo Flava kwa sababu tulikuwa tumempa Marioo msanii bora wa kiume. Kwa hiyo Aba alikuwa anaenda kifua mbele kama mimi nimemproduce msanii bora wa kiume That's why nimechukua producer bora wa Bongo Flava.
So kwa upande wako
So ulivyomnyima pale unakanganya.
Baba Levo, ni kweli kwamba wasanii ambao walihusika kufanya muziki wa amapiano walikuwa cancelled moja kwa moja kwenye zile nomination ambazo walikuwa wanashiriki, ndio maana Marioo akakosa baadhi ya tuzo kwenye vipengele vyake?
Ukienda kwenye tuzo inasema wimbo bora wa Bongo Flava, alafu kuna mtu ameimba amapiano, japokuwa Bongo Flava unajua bado tunajitafuta sana. Ukisikia nyimbo kama Zuena Diamond unasema hii ndio Bongo Flava sasa. Lakini tumekuwa tunatohoa kutoka kwenye miziki mingine, lakini kiuhalisia kama kwenye hilo shindano kuna mtu ambaye ameimba ile Bongo Flava ambayo sisi tunaijua, au sio bwana? Sio ya kutohoa tohoa, umechukua huku umechukua huku. Alikuwa na nafasi ya kuweza kuchukua huyo mtu, na ukiangalia wimbo wa Mbosso huyu hapa ambao ulichukua wimbo bora wa Bongo Flava, unaangalia kabisa ni Bongo Flava kweli, umeelewa vizuri? Ni tofauti na DX ambao kiuhalisia ina amapiano na South Africa ndani yake, so that is.
South Africa.
Lakini kingine cha msingi ambacho watu inabidi wajue ni kwamba kuna tuzo ambazo sisi wenyewe majaji tulipiga kura, lakini namna ambavyo zilienda kutangazwa pale zilitangazwa tofauti na ni chache kiuhalisia. Lakini pia ukiangalia hata tuzo ya director bora tulikubaliana kuifuta kwa sababu wale madirector kiuhalisia walikuwa hatuwezi kuwatangaza duniani kwamba hawa ndio madirector bora kwenye nchi yetu.
Alikuwepo Hanscana lakini.
Kwenye mle hakuwemo Hanscana, mdogo wangu, kasoma ile category,
Okay.
Vipi kuhusu kolabo bora, Nitongoze na Naogopa kwa mtazamo wako?
hakuwemo Hanscana. Nitongoze na Naogopa, ukiangalia tunaangalia vitu vinne. Cha kwanza tunaangalia ngoma ilivyo hit numbers. Ukiangalia numbers za Nitongoze na Naogopa unagundua Naogopa haifiki kwenye hizo numbers. Tunaangalia muda au sio bwana, surviving, namna ambavyo imesurvive ngoma, umeona bado utagundua hilo. Lakini ukiangalia kitu kingine utaangalia namna ngoma ilivyosambuka mtaani, au sio bwana, kilivyo yani ilivyokamata kijiji, utagundua Nitongoze imekamata kijiji zaidi, au sio bwana? So kiuhalisia watu wengi walikuwa wanapenda Naogopa ipate nafasi, lakini Nitongoze is the best, ilishinda Naogopa kila kitu. Hakuna sehemu ambapo Naogopa ilipenetrate hata kwenye video. Ukiangalia video ya Nitongoze na Naogopa unagundua kuna utofauti.
Sawa.
Sawa.